Sijui kama wameshajijua au bado, lakini naomba jaribu inavyowezekana watoto wetu waende wakasome. Kwa upande wa afya, kama nilivyosema, ni kumalizia maeneo tuliyoanza, lakini pia uagiziaji wa vifaa. Vifaa tunavyoagiza kwenye afya ni ghali mno, ni vifaa vya kisasa mno. Kwa hiyo kwanza nishukuru ile hatua mliochukua kutoa mafunzo kwa wakurugenzi, waganga wafawidhi na wengine wasimamizi katika sekta ya afya, kuwapa mafunzo katika ngazi ambayo vifaa vikifika wanaweza wakaenda wakavitumia bila matatizo. Naomba kama muda unaruhusu, endeleeni kuwafundisha wajue jinsi ya kuvitumia, lakini jinsi ya kuvitunza pia, kwa sababu vifaa hivi ni ghali. Lakini mikataba mtakayoingia iwe na muda wa kuangaliwa kwa vifaa vyenyewe. Sio mashine imefika leo miezi mitatu imevoroha, aliyeleta anakwambia hatuna mkataba wa matengenezo. Hapana. Hebu tuingie kwenye mikataba ambayo itakuwa ni faida kwetu na vifaa ambavyo vitakaa kwa muda mrefu nasi na vitatoa huduma kwa muda mrefu kwa jamii. Maji nanyi mnaingia kwenye mkumbo huo huo. Lakini ndugu zangu, leo tulichopata hapa, mbali ya fedha hizi za Uviko, kuna fedha ya tozo ambayo na yenyewe ilipoanza ilipigiwa kelele, tukasema ngoja tupunguze, tukapunguza. Baada ya kupunguza kelele zimeshuka. Lakini wapigaji kelele hawa wa sasa hivi waliuliza, kuna fedha ya tozo, kwa nini tumekwenda kukopa? Takwimu zilizotolewa na mawaziri hapa zinatosheleza kwamba pamoja na kwamba tuna tozo, mahitaji ya madarasa shule ya msingi, na alhamdulillah Tanzania tunaleta watu wengi duniani, Mungu atuwekee. Mahitaji ya madarasa kule ni 10,000 mpaka sasa hivi, na watoto zaidi tunawaleta huko wanakuja, lakini mpaka sasa hivi ni 10,000. Tumeweza 500 kwa pesa ya tozo. Tunafika lini? Lazima tukope, tuweke miundombinu. Hiyo ni msingi. Hapo hatujasema shule ya awali, hatujasema sekondari. Takwimu amezitoa waziri hapa. Mwaka huu tuna hawa 900,000 na mwakani tunategemea 1,400,000 na kuna madarasa mbele yanatakiwa. Tunayajenga na fedha ya tozo kweli, ambayo mpaka sasa hivi imetusaidia madarasa 500. Si haba alhamdulillah, lakini hatuwezi kwenda na fedha ya tozo. Kwa hiyo inashangaza kuona mtu mwenye uelewa anasema kuna fedha ya tozo lakini kaenda kukopa. Ya nini? Au kwa nini tunaendelea kutoa tozo wakati fedha ya mkopo ipo? Mawaziri, tupeni hizo takwimu sasa hivi na halafu. Msione uvivu. Kama sio nyie makatibu wakuu wenu, semeni, toeni elimu mlioisema hapa. Facts and figures. Tuna hiki lakini changamoto yetu ni hii. Mahitaji yetu ni haya, tumefikia hapa. Watu wajue, inawezekana kweli hawajui. Inawezekana kweli hawajui. Kwa hiyo kuna fedha ya tozo ambayo na yenyewe inakwenda kuleta maendeleo kwenye sekta za elimu, sekta ya afya, lakini pia barabara za vijijini. Mwaka huu fedha zilizoingia TARURA ni nyingi mno. Ni nyingi mno. Na kama alivyosema waziri, tutapasua mabarabara huko vijijini. Tutajenga kwenye kiwango cha kokoto, sijui lami na kokoto. Lakini nataka nipendekeze jambo moja, Waziri TAMISEMI, sababu TARURA iko kwako. Tunavyojenga mabarabara yetu haya, tunajenga katika kiwango kizuri. Mvua zikija zikizidi kiwango, barabara zimebomoka. Tunaingiza fedha nyingine kila mwaka. Juzi nimemsikia Rais Mwinyi Zanzibar, wana teknoloji ya kujenga barabara za vijijini zinazoweza kukaa miaka 25. Kwa nini na sisi tusende kuangalia? Lakini nina hakika hiyo teknoloji watu wa uchukuzi wanaifahamu. Ilikuja hapa ikapigwa teke, wakaenda kuangalia kule ikapokewa.
Hebu nendeni katizameni, kuliko kila mwaka mvua zikinyesha isipo.